Kilichokusababisha wewe kuacha kazi Clouds, wakati Clouds ni naweza nikasema ni familia yako ya kwanza ambayo ilikutambulisha, si ndio? Na nadhani kati ya watu ambao hawakuwahi kudhaniwa kwamba wanaweza wakatoka Clouds ni wewe. Nini ambacho kilisababisha wewe kufanya maamuzi hayo ya haraka na ya kushangaza?
Sometimes we need to grow. Mimi nataka nikue, nataka nione challenge nyingine nitakayokutana nayo.
Ndio.
I'm so proud with my Clouds family.
Yes.
Wameni groom, wamenipika, wameninyosha njia, especially Madam Sheba. I'm so proud of her. Nimetoka mikononi kwa marehemu Ruge, nikaingia mikononi kwa Madam Sheba.
Sawa sawa.
Sikutoka Clouds kwa sababu tu nitoke. I need to see my strength. Wapo watu wanasema labda ukiwa sehemu unaonekana bado upo una shine kwa sababu ya taasisi na kubeba.
Kwa sababu ya
Kwa hiyo nilikuwa nataka nione ukubwa wangu.
na ulichukua, yes, ulichukua hatua gani kuwaelekeza Clouds kwamba umefanya maamuzi hayo?
No, ilikuwa pagumu, ilikuwa it was so hard, lakini mwisho wa siku hata Madam Sheba hakutaka nitoke. Ehe, hata Husna hakutaka nitoke. Yes, ambao au ni watu Madam Sheba na Husna ni watu naweza nikasema ni watu wamenipika kwenye media. Siwezi kupindisha maneno eti leo nikae niseme kuwa no. Moja kati ya watu ambao wananiambia naweza, Madam Sheba bana kunipokea, Husna kanitrain.
Nakumbuka kuna kipindi ulikopo haukubaliki kabisa.
Sio kuna kipindi mwanzo naanza kipindi nilikuwa sikubaliki. Mmoja mtu alionishape ni Husna. Kwa sababu watu walikuwa wanang'ania nivae viatu.